Swali. Amen.
Amen.
Hata hamjaelewa swali, hebu tuchangie. Swali ni ya kwamba nataka nizungumze nanyi kanisa la kielelezo ambalo linaweza kuwa kielelezo kwa makanisa mengine. Makanisa yote yanastahili iga kanisa lile, ama kanisa ambalo Kristo anataka katika hii ulimwengu inastahili fanya namna gani? Hii ni picha ya kanisa ambayo Kristo anataka. Kama vile tumesoma ya kwamba jambo la kwanza tunastahili zingatia hapa ni ya kwamba Yesu ameshinda. Haleluya.
Amen.
Yesu ameshinda maadui wote. Na wakati alishinda maadui alitoka wapi?
Mbinguni.
Akaja na ameshinda maadui wote wapi? Msalabani. Sasa hivi maadui wa Wakristo wote, mkubwa ambayo anajulikana na ni Shetani, kwenye anakaa yuko wapi? Hapa ni wapi? Chini ya Shetani. Ameshindwa, hajashindwa?
Ameshindwa.
Lakini kila wakati tunasema shindwa shetani, shindwa shetani. Na tayari shetani amefanya nini? Ameshindwa msalaba. Mapepo yameshindwa wapi?
Msalabani.
Wachawi wameshindwa wapi?
Msalabani.
Shetani ameshindwa wapi?
Msalabani.
Ilibidi Yesu atoke mbinguni afe msalabani ili maadui wote awanyang'anye mamlaka. Haleluya.
Amen.
Na awaonyeshe haya wote, amewapatisha haya msalabani. Yesu ameshinda. Haleluya.
Amen.
Kanisa linastahili enenda katika ushindi wa Yesu. Amen.
Amen.
Hakuna kanisa la kuogopa eti tutashinda ama tutashinda. Tayari tumeshinda. Tumeshinda, hatujashinda?
Tumeshinda.
Sisi ndiyo tumeshinda ama ni Yesu? Sisi tunaenenda katika ushindi wa Yesu. Na ameshinda msalabani maadui wote. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linakaa, lina nafasi ya ushindi. Hatutafute ushindi, hatupiganie ushindi, hatuombe ushindi, hatuombee ushindi, hatufunge kwa upata ushindi. Yesu ameshinda. Kwa niaba ya nani?
Yesu.
Na sisi tuenende katika ushindi wa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi nani ameifanya?
Yesu.
Nani ameshinda?
Yesu.
Ameshinda wa nani? Maadui wote. Ukubali usipokubali, umupe shetani percentage 10 ama 5 nini, ameshi.
Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna wengine wanasema huko, pengine sijui wengine huku Rwanda, huku Tanzania gisi mnasema, lakini kuna wengine wanasema huko Rwanda wanasema shetani naye ni kanaume, naye ana ka percentage ka nguvu, lakini Biblia inasema kazi ambayo imemleta Yesu ni kumnyang'anya shetani mamlaka na kumaliza kazi zake zote.
Amina.
Amen.
Amen.
Baada ya kushinda, Yesu ameshinda namna gani? Alishinda kupitia mambo tatu: kufa, kuzikwa na kufufuka. Ndio maana ameenda kuzimu. Akamnyang'anya shetani mamlaka yote. Shetani alikuwa na mamlaka kwa sababu sisi tumefanya dhambi, na Yesu akatoa chenye sheria zilikuwa zinaomba ambaye ni kifo, akamnyang'anya. Kwa hiyo shetani hana utawala kwetu tena, tayari ameshinda. Amen.
Amen.
Na jambo la pili, Baada ya kushinda, sisi tuko katika ushindi wa Yesu, akatoa vipawa kwa kila mmoja. Kanisa ambalo linajua ni kanisa la kielelezo ambalo ni la Kristo, linajua ya kwamba yeyote aliyeamini Yesu kama Mwokozi na anajua ya kwamba Yesu amefufuka, ameshinda, yeyote amepewa nini? Si kwa sababu ya maombi, amepewa kipawa cha neema bure. Ndiyo maana kuna wengine wanajivuna eti mimi Mungu amenifanya nini? Ukiwa mchungaji umepewa ukiwa askofu umepewa nini? Ukiwa mwalimu umepewa nini? Ukitoa unabii umepewa? Vyote tumepewa kwa neema. Yaani kipawa cha kiroho na neema ni sawasawa. Hakuna mtu anatumikia roho wa Mungu. Na msingi na sababu Mungu ya kutoa vipawa ni kwa sababu Yesu amekufa msalabani. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha. Kila mmoja amepewa nini? Kipawa. Kila mmoja amepewa nini? Kipawa. Kila mmoja amepewa nini?
Kipawa.
Je, unajua kipawa chako? Sasa ndiyo swali. Kipawa chako ni kipi? Umechelewa chako. Kulima. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Wengine wamepewa kipawa cha kula. Kipawa cha kiroho, sio kipawa cha kawaida. Kweli na kulima naye ni karama. Kuna wengine nawashinda. Ni karama. Kuna wengine unampatia jembe anaanza kutapika pale. Na mwingine ukimpa jembe analima mpaka apendi kutoka shambani. Haleluya. Kuna vipawa tofauti vya kufanya, lakini tunasema vya kujenga mwili wa Kristo. Amen.
Amen.
Wachungaji, haleluya. Inabidi mfundishe washirika, kila mshirika agundue kipawa chake. Kwa sababu kuna uwezekano mtu anaweza kuwa na pesa asijue kama ana pesa. Unaweza kuwa na mali na usijue ya kwamba una mali. Unaweza kuwa na kipawa na usijue na kipawa. Wengi mwashirika ni wachache tu wanaelewa vipawa wanavyo. Ila wengine wana vipawa wanatamani vya wengine. Mimi nataka kuwa mchungaji. Hajapewa hata wa kuombea miaka mingi na kuombea Mungu mfanye mchungaji. Mungu hawezi kufanya mchungaji. Maombi hayafanyi mtu mchungaji. Maombi hayafanyi mtu mwinjilisti. Ni Roho wa Mungu anatoa vipawa kadri anavyotaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akinifanya mchungaji utafanya nini? Yeye ndiye ametaka.
Amina.
Akinifanya mwinjilisti ni vile ametaka. Akinifanya mwalimu ni Roho, sio mimi, sio kiongozi wa dini anafanya mtu kuwa nani fulani. Ni Roho wa Mungu anatoa. Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna vipawa vya aina mbili. Vya aina ngapi? Kuna vipawa ambavyo vimetoa na Roho Mtakatifu kwa wote, na hivyo vipawa havilingani. Kuna wengine wametoa vipawa, ana kipawa tu, kipawa cha kutoa ushauri. Akiongea na wewe, akikupa ushauri, ni kama Mungu anaongea. Unasikia hata moyo wako iko kwa salama, unasikia. Kuna mwingine akikuongelesha mpaka unaanza kuleta hasira. Hajua hata na kuongea. Lakini mwingine akikuongelesha unasikia ana busara, anaongea vizuri, mpaka wakati anaongea unataka ukae pamoja naye.
Amen.
Kuna wengine wana vipawa vya huruma, anaona mtu anamhurumia, anaona iko na shida, anasema oh, pole sana niko, hata hana kitu cha kumpa, lakini anakaa naye anamuonyesha huruma. Kuna wengine ambaye hawana huruma, akiona umepata shida anaanza cheka anacheka, kumbe mwingine anaumia. Unaumia na mwingine huku unacheka na mwingine ana shida. Kwa hiyo kuna maandiko yana vipawa. Amen.
Amen.
Kama Warumi 12 aya ya 3 kufika aya ya 6 utakuta vipawa vyenye viko pale. Alafu kuna vipawa vya uongozi. Vya nini? Ndivyo wamesema ni vingapi? 5. Kila mmoja amepewa kipawa, lakini kuna vipawa vya uongozi. Yaani kuna wa mitume, alafu kuna manabii, kuna wainjilisti,
Injilisti, wachungaji.
wachungaji na walimu.
No.
Wangapi? Ni wangapi? Au wana kazi moja tu? Wana kazi ngapi? Wana kazi ngapi?
Moja.
Sikiliza, hapa ndipo kwenye somo ipo sasa. Kuna mahali unafika kwa kanisa, unakuta mchungaji anafanya kila kitu. Nani mweka hazina? Mchungaji. Nani shemasi? Mchungaji. Nani mwinjiliste? Mchungaji. Nani anafanya huduma yoyote? Mchungaji. Ameweka kila kitu. Wachungaji wameenda wapi? Mzigo wote ameweka hapa, mpaka saa zingine atagonjwa kichwa, anasema kazi ya Mungu. Kuna wengine wachungaji wanalala wanakufa kwa sababu amechukua kazi yote, amesahau kazi yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Haleluya. Sasa hawa watu tano, hawa watu ngapi? Sana sana mchungaji ni coach. Mnajua coach? Coach wa mpira mnamjua? Wanamuita nani?
Kocha.
Kocha. Wanamuita kocha kwa Kiswahili ni mwamuzi.
Kocha ni mwamuzi.
Sio ule anapiga.
Ah,
Hapana refa. Siseme refa. Nasema mwenye
Kocha ndio yule anayewafundisha.
anawafundisha. Wanamuita kocha. Mseme nyinyi wote kocha.
Kocha.
Alafu kocha yeye anafanya nini? Kocha anafundisha ama anaenda kucheza mpira? Alafu wachungaji wa siku za mwisho wanakuwa wakocha kisha wanapiga mpira.